Kaunti ya Murang'a imetajwa kuwa miongoni mwa kaunti zinazokabiliwa na changamoto za ulevi kwa kupindukia. Kulingana na spika wa bunge la kaunti hiyo, Nduati Kariuki, hakuna mfanyabiashara atakayeruhusiwa kuuza pombe bila leseni, mbali na bidhaa za kukaguliwa na kudhibitiwa na shirika la kitaifa la kukadiri ubora wa bidhaa.
Hii ni sheria ambayo tumepitisha ili ya kumaliza hayo mambo, na mojawapo ya mambo ambayo tutakuwa tukimaliza katika sheria hii ni kwamba bia yoyote ama ulevi wowote ambao unaingia katika Murang'a lazima kuwa umepewa leseni na kukaguliwa na Standards Bureau. Kwa hivyo tunataka kuhimiza kwamba hakuna ulevi wowote ama kinywaji chochote cha ulevi ambacho kitaingia kwa sheria katika Murang'a kama hakijulikani.
Kariuki aliomba bodi inayotoa leseni za kuuza pombe katika kaunti hiyo kuweka wazi wafanyabiashara wanaoidhinishwa kuuza pombe, kwani imebainika uuzaji wa pombe haramu hupenyezwa nyakati za usiku.
Na tunasema kwamba ile board ambayo inapeana maleseni katika Murang'a lazima kila wakati tangaze ni brands gani ambazo zimekubaliwa kuingia katika Murang'a. Pia katika baa zote lazima wawe na vibao ambazo zinasema ni brands gani ambazo wanauza na kama hizi brands zimepitishwa kisheria. Hizi vinywaji vibaya ambazo ni marufuku huingizwa wakati wa usiku.
Sheria hii itasaidia kukabiliana na pombe haramu, kwani vijana wengi wameingilia ulevi na kukosa manufaa katika jamii. Inasemekana viwanda vingi katika kaunti hiyo huwaajiri wafanyakazi kutoka kaunti jirani kwa sababu vijana wa eneo hilo wanajihusisha sana na ulevi na kushindwa kufanya biashara, mbali na kuwa wezi wa mazao ya shambani.
Vijana wetu wameshindwa na kufanya kazi. Watu wengi wanasema kwamba hawa vijana wanakunywa pombe kwa sababu ya kukosa kazi, lakini ukiangalia hii ni mojawapo ya sababu, lakini hiyo sio sababu kubwa. Manake tumesikia pia watu ambao wanaajilia na wakilalamika kwamba hawawezi kupata watu wa kufanya kazi. Ukiangalia mashamba yote ya chai, ya kahawa yote yanatoa wafanyikazi kutoka upande wa magharibi, kutoka kule kwa Kakamega na Kisii na huko kwingine. Maanake vijana wetu hawawezi kazi ama hawataki kazi, na pia hii imekuwa sababu moja ambapo kumekuwa na wizi mwingi sana wa mazao ya mashambani.
Emmanuel Maundu, Undugu TV.